Wote tunakwenda kwa kasi moja. Mheshimiwa Rais, napenda kwa dhati kumshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mahakama ya Tanzania kwa kuendelea kuishirikisha kikamilifu ofisi yangu na wadau wengine kutoa huduma kwenye matukio ya mahakama. Mheshimiwa Rais, tarehe 30 nilikuwa nimepangiwa kuwa afisa wa kutembelea mabanda, na kati ya vitu mimi napenda utafiti. Kati ya vitu nilivyoshangaa, mambo niliyoyasikia miaka labda 15 nyuma, bado hayo hayo wananchi wanalalamikia. Nikifuatilia ziara ya yule katibu wa itikadi wa Chama cha Mapinduzi, naona wananchi bado wanajisomba kwake kama mafuriko. Na hivyo hivyo ukifuatilia nyumba za ibada, wananchi wanajisomba vile vile huko. Kwa hiyo sasa hii, Mheshimiwa Rais, tunaichukulia kama changamoto, pamoja na kusoma kwetu, pamoja na kupata nyenzo na maboresho tunaendelea nayo, tujue wananchi watahitaji vile vile kupata kile wanachokikusudia kukipata. Kwa minajili hii, Mheshimiwa Rais, wewe ndio mlezi wa ofisi yangu na taasisi za kiserikali, tumekusudia labda tuanzishe vile vile kuwa na vituo vya huduma wezeshi masaa 24. Inapowezekana kile kituo, yeyote aliyekosa huduma mahara afike kwenye hicho kituo na kuelekezwa taratibu za kuchukua. Kwa sisi tutaanzia hapa Dodoma, nafikiri tutaomba usaidizi wa kibajeti ikiwezekana mwaka huu unaokuja wa fedha, kituo hicho cha kwanza jumuishi, mtu ambaye kafungiwa mlango labda sehemu fulani, basi apewe yale maelezo yote ya msingi, ili mradi tupunguze utitiri wa watu kwenda mahala pasipostahili. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa jinsi ambavyo serikali imeendelea kutekeleza kwa kasi kubwa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023/24, mpango mkakati wa mahakama 2020/21, 2024/25 na ajenda 2030, hususan lengo endelevu namba 16 linalohusu amani na haki na taasisi madhubuti. Kujengwa kwa vituo jumuishi vya kutolea haki mahakamani kumeletea heshima kubwa Tanzania na mahakama ya Tanzania, ambapo miundombinu ya kisasa mahakamani imechangia kwa sehemu kubwa sana kutatua changamoto zilizokuwa zinatatiza mahakama ya Tanzania kutoa haki kwa wakati, hasa kwa kutumia visual court proceedings. Imeongeza sana utekelezaji wa majukumu yake na kuwafikia watu kwa karibu, kwa haraka. Maboresho makubwa yamepunguza idadi ya kesi za jinai na madai, na mahakama yetu imeanza kuvutia utalii, wakiwemo wadau wa nje na wanaoomba kuja kujifunza. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie tu kwamba hata magereza kwa miaka mingi walikuwa na mafuriko au idadi kubwa sana ya mahabusu inazidi kupungua kwa kasi. Sasa Mheshimiwa Rais, ili kuendeleza azima yako ya kuona ofisi yangu na taasisi zote za kisheria za serikali nchini zinaondokana na changamoto ya miundombinu ya ofisi, ninawasilisha tena ombi maalum la serikali kuendelea kuimarisha miundombinu ya utoaji haki kwa kutenga bajeti kwa ajili ya kujenga vituo jumuishi vya taasisi za serikali zinazotoa huduma za kisheria, Government Legal Institutions Integrated Centers GRICS. Kwa kituo kimoja kijumuishi kutumiwa na mawakili wa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, ofisi ya Taifa ya Mashtaka na wadau wake. Vituo jumuishi vinavyojengwa Ilemela, Mwanza, Arusha na maeneo mengine tayari vimeonyesha mwanga jinsi inavyokuwa rahisi kwa mawakili wa serikali kuvifikia vituo jumuishi vya mahakama na kuwawezesha wadau na wananchi wanaohitaji huduma za taasisi za serikali kuhudumiwa kwa muda mfupi na kwa ubora wa hali ya juu. Aidha, vituo hivyo vitapunguza gharama za uendeshaji wa ofisi kwa wadau kwa kuepusha ulazima kwa kila taasisi kujenga au kupanga jengo lake. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kutoa ahadi kwako Mheshimiwa Rais na kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu na wadau wengine kwamba Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa mahakama inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba ya utoaji haki na kwa namna ya kipekee hususan haki jinai. Ni rai yangu kuwa ili maboresho ya mfumo wa haki jinai yafanikiwe, wananchi na wadau wenye dhamana ya kufika mahakamani na kwa wadau wenye kutoa ushahidi Na maelezo waungane nasi na kutoa ushirikiano wa dhati katika michakato mbalimbali inayoendelea katika kuboresha mfumo wa haki jinai na taasisi zinazohusika. Pia niwakumbushe tu kwamba jitihada hizi zote zitazaa matunda kwa kila mmoja na kila mdau, wakiwemo wananchi, kuepukana na vitendo vya rushwa ambayo ni adui mkubwa wa haki. Nawatakia kila la heri ya mwaka mpya 2024. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza na kushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa hotuba yako nzuri iliyosheheni. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati tukiendelea kuyatafakari hayo maneno ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tunaomba kabisa tupate tumbuizo kidogo kutoka kwaya ya mahakama ili pia ionyeshe kwamba mahakama si tu tunahusika na mashauri, lakini pia tumo katika nyanja za kutumbuiza. Karibu sana kwaya ya mahakama. Nawaona kabisa mkijongea, karibu tayari kwa kutumbuiza. Mheshimiwa mgeni rasmi.